Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo siku ya leo imeweza kuwashitua watu wengi ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuvunja kambi nchini Morocco. Ifahamike kikosi cha Yanga kimeweza kukaa Morocco kwa takribani siku 7 kikiwa kinajiandaa na mashindano makubwa ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Ifahamike klabu ya soka Yanga siku ya leo kupitia kwa Engineer Hersi Said, mkurugenzi mwekezaji wa GSM Hersi Said ameweza kuthibitisha kwamba kikosi cha Yanga kitarejea Tanzania siku ya leo. Ifahamike kuna sababu ambazo zimepelekea klabu hii ya soka ya Yanga kuondoka nchini Morocco mapema tu, kwa sababu ukiangalia imedumu kwa takribani siku 6-7 hivi kikosi hiko kiliweza kuwa nchini Morocco. Sababu za Yanga kusitisha kambi huko Morocco, makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya klabu ya Yanga Sports Engineer Hersi Said amethibitisha kuwa timu ya Yanga imesitisha kambi nchini Morocco na sasa itarejea nchini kwa mafungu mawili tayari kwa kumaliza maandalizi ya msimu mpya kabla ya kuanza kwa ile ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kambi watakuja kumalizia nchini Tanzania. Engineer amesema sababu za kuvunja kambi hiyo ni timu kuwa kumeguka kutokana na wachezaji 8 kuitwa katika timu ya taifa, lakini pia ukaribu wa wachezaji ukaribu wa mechi zao ikiwemo ile ya siku ya Mwananchi ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 29 pamoja na mechi ya kwanza ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo mechi hii itapigwa katika dimba la Mkapa mapema tu tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Hersi Said ameongeza kuwa hali ya joto ya Morocco ni kubwa sana tofauti na jiji la Dar es Salaam, hivyo kwa sasa ni wakati sahihi kwa wachezaji wao kuzoea hali ya joto ya nyumbani kabla ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuanza. Kwa hiyo kikosi hiko kinahitaji kuzoea hali ya nchini Tanzania. Ifahamike lakini kuna taarifa ambayo tumeweza kukutana nao kupitia kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Saidi. Jemedari Saidi anasema hivi: COVID-19 yawarejesha Yanga mapema Dar es Salaam. Habari za uhakika na kuaminika zinasema wachezaji 14 wa Yanga Sports wamekutwa na maambukizi ya corona na watakaa karantini nchini Morocco kuendana na itifaki za ugonjwa huo nchini humo. Kundi moja la wachezaji ambalo hawana maambukizi litarudi leo na jingine litarudi baadaye baada ya kumaliza karantini au kubainika maambukizi yameisha. Hapo awali Yanga walitarajiwa kurudi tarehe 27 Agosti na tarehe 29 waingie kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi. Viongozi wa Yanga wamekuwa wagumu kulithibitisha hili hadharani, ila waliongea kinyemelea sana. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, akisema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga wamekutwa na ugonjwa la COVID-19 wakiwa kule nchini Morocco. Ni wachezaji 14 na kundi hilo basi litabaki kule Morocco mpaka pale watakapothibitika kwamba wamepona, ndipo watakaporuhusiwa kurejea nchini Tanzania. Hata ukiangalia Engineer Hersi Said ameweza kuthibitisha kwamba watarudi kwa mafungu mawili. Fungu la kwanza litakuja leo, jingine litakuja mbeleni huko. Lakini kwa upande mwingine tunaona huu ni story mpya, lakini ifahamike Yanga wenyewe wameamua kurejea nchini mapema kabisa ili kujiandaa na ligi ya mabingwa barani Afrika. Bila kusahau Yanga wamekuja kwa ajili ya kujiandaa na kilele kile cha wiki ya Mwananchi. Lakini kwa upande wa Jemedari Saidi amekuja na mada nyingine, mada nzito ikisema kwamba COVID ndiyo iliyowabakisha Yanga na kufanya wachezaji wengine kubakia kule nchini Morocco. Na sasa ifahamike Yanga siku ya leo wamepanga kuanza safari, watapitia Dubai kama kawaida, kisha siku ya kesho wataingia nchini Tanzania. Hebu dondosha maoni yako kwa Yanga kuondoka kambini nchini Morocco mapema tu, ikiwa wao wametumia zaidi ya siku 5, 6, 7. Ni siku chache kwa maandalizi, lakini kwa upande wa Yanga wanaamini kwamba kambi hata Dar es Salaam wataweza kujiandaa vizuri. Dondosha maoni, una nini cha kuambia uongozi wa Yanga? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.